Kwanza mimi nashangaa sasa hivi. Tarehe 8 hakuleta timu pale kwa Mkapa. Lakini juzi umepangiwa akacheze Zanzibar, hawataki, wanaangalia kucheza kwa Mkapa. Kwa hiyo wanachagua timu zao za kucheza nazo pale. Sisi hawataki, wanatuogopa. Ila wale Waarabu wanataka kucheza nao kwa Mkapa.
Hilo wanataka. Ehe.
Asiani sielewi hao jamaa kabisa.
Hauelewi? Si wanasema pale kwa Mkapa atoki mtu.
Why sisi wasiigize timu na sisi? Kwa nini walikuwa wanataka sisi tutoke? Au sisi sio moja ya watu ambao hatutoki kwa Mkapa?
Eh?
Chama na vitu vyake special ambavyo Azizi hana, na Azizi ana vitu vyake special ambavyo Chama hana. Kwa hiyo mimi nafikiri sio mbaya. Tunamtakia tu maisha mema, aende akafanye vizuri, awe na msimu mzuri, kwa sababu kuchange kutoka kwenye ligi moja kwenda nyingine inawezekana usiadapt mazingira kwa haraka. Kwa hiyo tunamwombea Mungu tu adapt mazingira, afanye vizuri, sifa itakuja kwa Young Africa.
E bwana, leo ni Mei 20 mwaka 2025, siku tulivu kabisa ya Jumanne. Sasa nimekuja kumtembelea hapa ndugu yangu Captain, mwanachama na shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye tunazungumza mengi. Tulishawahi kuzungumza bwana, akasema watani zake kule wanapoenda wakapate kile ambacho wanastahili. Sijui kama amefurahia kile ambacho walikipata au kile ambacho walikipata hakijamfurahisha. Sasa niko naye hapa. Bwana Captain, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, mbona una furaha sana leo?
Napumua afya ya Mwenyezi Mungu bure, pumzi yake napata. Kwa hiyo nisifurahi bwana, nafurahi.
Leo bwana, mi kitu ambacho kimenifurahisha pia nimekuja hapa nimekukuta upo na ndugu zako wa tawi la Group Admins Safari. Upo nao hapa. Na bahati nzuri nimezungumza nao, wanaonyesha kwamba kuna mipango mizuri ambayo inaandaliwa. Wewe kwa upande wako, kwa nafasi yako kama mlezi lakini pia kama mmoja kati ya wanachama wa tawi hili, una kipi cha kuzungumza
Mimi nafikiri sina mengi sana kwa sababu uzuri tuna mwenyekiti wa tawi, tunaye CEO wa Group Admin Safari, tunaye makamu mwenyekiti wa Group Admin Safari. Walikuwa wengi, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale, nafikiri hawa tumewapata viongozi wangu, viongozi makini kabisa wa tawi hili na wa magrupu ya safari. Nashukuru wamekuja hapa na kampeni nzuri kabisa ya matawi, ya safari zetu hizi ambazo tunasafiri mikoani, na mimi kwa namna moja ama nyingine wenyewe waliona kwa busara zao nikateuliwa kama mmoja wa walezi wa tawi la wa Group Admin Safari. Kwa nashukuru na najitahidi kuitendea haki hicho cheo, kwa sababu kuna watu wengi katika tawi letu, lakini wakaona huyu bwana anafaa kuwa mmoja wa walezi. Tuko wengi, siko peke yangu, ila na wale walezi nao pia nashukuru wakanipendekeza kama ndo mwenyekiti wao. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu wa tawi kwa kuliona hili, nawashukuru pia walezi wenzangu pia.
juu ya kile ambacho kinafanyika kwenye tawi lenu, na wewe kama mlezi au mwenyekiti wa walezi sasa wa tawi, unajivunia kwa kiwango gani mpaka hapa mlipofikia, na matarajio yenu kama walezi ni yapi kuelekea katika safari zijazo, lakini pia kuhakikisha tawi linaendelea kudumu?
Kwanza najiona mtu mwenye bahati sana na namshukuru sana Mungu kwa kuwa kwenye tawi la watu ambao wako makini sana. Kuanzia mwenyekiti wetu wa tawi, katibu, mweka hazina na viongozi wote kwa ujumla ni viongozi makini makini sana. Na wakati mwenyekiti wa tawi ananipigia simu kuniambia ama kunichagua kuwa mmoja wa walezi, kidogo nilisita kwa sababu najua tawi lina watu wengi mashuhuri na makini na viongozi wakubwa pia katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwenyekiti wa tawi akaona wewe uwe mmoja kati ya walezi, na mshukuru sana kwa hilo, na nilikubali kwa sababu uzuri mwenyekiti wetu wa tawi Bwana Akida Sungura namfahamu muda mrefu sana sana sana. Ni mtu ambaye amenyooka, hapindipindi kwenye sukari atasema hii sukari, kwenye chumvi hii ni chumvi. Kwenye baridi atasema baridi, kwenye joto atasema joto. Hayuko vuguvugu, hayuko kati. Kwa hiyo aliponipigia nilimhoji tu, umeona nini kwangu na kwa nini mimi niongoze watu? Akasema hapana, kama mimi nilivyomfahamu yeye na yeye ndo alinifahamu hivyo, akaamua kunipa hiyo dhima na mimi nikaibeba. Kwa hiyo nashukuru kuwa katika ile tawi na nashukuru kuwa mlezi wa Group Admin Safari.
Na mnajivunia pia
Tunajivunia sana Group Admin Safari. Mimi pia nilishawahi kusafiri huko nyuma na magrupu mengi ya kawaida, lakini nilivyojiunga katika grupu hili Admin Safari nikasema yes, hili ndio grupu ambalo linafaa kwenda nalo mimi.
hapa ndio pa kustay
Na mimi niliwapa kauli mbiu moja, nilisema hizi safari kwetu sisi ni mitoko.
mtoko eh?
Ni mtoko, na ni kweli mtoko. Unajua sisi sasa hivi tushakuwa wanasema vijana age go.
Ukishakuwa nyumbani kuna zile mambo circumstances za hivi hapa na pale, lakini unaposafiri na Group Admin Safari unasahau vitu vyote vya nyumbani, unakuwa umekwenda kwenye mtoko.
Ni utalii.
Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo, ni group ambalo linajitambua, lina watu waadilifu viongozi wake. Ndio maana hata sisi walezi tunapoambiwa bwana hapa walezi wetu kuna msaada kidogo mnatakiwa mtu support, tumekuwa hivi, tunakuwa wepesi kwa sababu tunaona ile pesa inatumika kisahihi kabisa.
Moja mbili. Uadilifu mkubwa.
Uadilifu ni mkubwa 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 sana.
Sawa sawa.
Yes.
Mnaifurahia Yanga yenu bwana.
Yeah, Yanga yetu lazima tuifurahie kwa sababu
Hebu nisimulie kwanza kuhusiana na safari ya Tanga, kwa sababu safari ya Tanga kidogo mimi nilipata dharura, sikufanikiwa kusafiri. Hongereni kwanza kwa ushindi, japo ulishasema hongera kwako sio neno jipya na haupaswi kuambiwa hongera, ukaniambia hivyo. Haya, niambie sasa safari ya Tanga ilikuwaje na mafanikio yake uliyaona kupitia Group Admin Safari?
yeah, ni huwa nakukataza kila siku kunipa hongera ya ushindi akishinda Yanga na kunipa hongera kama hivyo safari za Group Admin Safari.
Na niache kusema hongera pia.
Nakwambia kwa sababu sio story, yani ukija hapa kunioji usinioji bwana eti Yanga leo atashinda, yani no.
Hongera mheshimiwa.
Wewe njoo nioji Yanga kafungwa, niambie mmefungwaje bali, kwa sababu ndio story. Lakini Yanga kushinda hiyo sio story. Group Admin kusafiri kwenda kufanya KVIP hiyo sio story.
KVIP.
Lakini nitakupa tu kitu kimoja. Mama alitumia gharama kubwa sana kufanya Royal Tour.
Yes.
Na kazi yake kubwa ilikuwa kuitangaza utalii na kuitangaza Tanzania.
Kutangaza utalii.
Group Admin Safari wameondoka na ile kauli mbiu ya mama.
Kauli mbiu.
Kila wanapoandaa safari zao basi lazima wapeleke watu sehemu za kutalii, kwenye vivutio vya utalii. Na huwa wanafanya hivi kwa safari nyingi sana tangu mimi niwajue hao mabwana.
Okay.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo sionagi mimi group nyingine kama zinafanya hivyo. Kwa hiyo wanajiandaa, wanajipanga mbele ya zile gari huwa zinawekwa stika kwa ajili ya kujulisha kama hawa ni kina nani.
Okay.
Wana kauli mbiu yao wanasema utalii ni sehemu ya maisha yetu.
Utalii ni sehemu.
Ni sehemu ya maisha yao.
Kwa maana hiyo mnatangaza utalii wakati huo mnaishangilia timu yenu.
Wakati huo tunaishangilia timu yetu. Na Group Admin inafanya hivi kwa sababu kuna gharama kubwa sana wewe mwenyewe personal kwenda katika vivutio vya kitalii
Au kwenda kusafiri kwenda na timu.
au kwenda na timu kusafiri ni gharama kubwa sana. Kwa mfano kama ungetaka kwenda Tanga wewe mwenyewe kuangalia game, ungekata tashrifu si 25,000 si 30 kwenda na kurudi, ungekata ungelipia nyumba, ingekuwa gharama kubwa pia.
Ndio.
Kwa hiyo wanachofanya hawa ni kurahisisha maisha ya wapenzi wa Yanga na mashabiki na wanachama wale ambao wanapenda kuisupport timu. Na kingine cha kuvutia ndio hicho kwamba watu wanakwenda, unaona kwamba kuna utalii unafanyika ambapo gharama yake kama nilivyosema ni kubwa sana, lakini ndugu zetu wa Group Admin Safari wameamua kurahisisha hizo gharama za utalii.
Okay. Wameamua sawa sawa.
Kwa hiyo tunamsupport mama kwa aina nyingine, umeona tunaitangaza utalii.
Mnatangaza utalii.
Wale ambao walikuwa hawajawahi kufika Magila, hawajawahi kufika Magoroto, hawajawahi kufika Tarangire, kwa sababu last time ile game ya Manyara jamaa ametupeleka Tarangire.
Tarangire kabisa. Mkaenda kushuhudia tembo pale.
Yes, umeenda. Mbuga ambayo ina tembo wakubwa kabisa Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo ni vijana kwetu tuwapongeze sana hao wenyekiti wa tawi na tuwapongeze pia wenye viongozi wa Group Admin Safari.
Sawa bwana, mnaelekea kwenye mechi za mwisho mwisho sasa za kumalizia msimu. Bila shaka unauona msimamo namna ulivyo. Ukiwa juu pale na pointi zako 73, mtani wako akiufuatia akiwa na pointi 69. Hili gepu la pointi 4 hili unaliona likiendelea mpaka mwisho?
Haya.
Au kwa sababu ana kiporo na
No. Gepo lipo, lakini sababu ana kiporo hatuwezi jua ya Mungu mengi, na mpira kama unavyojua una matokeo ya ajabu na ya kikatili, huwezi jua. Lakini sisi tunasema kila mtu ashinde mechi zake.
basi.
Mwisho wa siku tutahesabu nani yuko juu kuliko mwenzake.
Mtahesabu.
Kama alivyosema makamu wangu mwenyekiti wa Group Admin Safari kwamba sisi tuna mechi mbili, wao wana mechi tatu. Kwa hiyo sisi tutamaliza mechi zetu mbili vizuri na wao wacheze mechi zao tatu washinde.
Sasa mkimaliza mechi mbili si zinafika 29? Mechi ya 30
Tushamaliza, ilikuwa tarehe 8, kwa hiyo sasa sisi hatujui hiyo.
haijachezwa.
Kwa nini haikuchezwa? Kuna sababu za msingi ambazo zinasababisha mechi zisichezwe? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana sisi tukasema kwamba hiyo mechi sisi tushamaliza na hatuchezi.
Ile ishapita.
Kwanza mimi nashangaa sasa hivi. Tarehe 8 hakuleta timu pale kwa Mkapa. Lakini juzi umepangiwa akacheze Zanzibar, hawataki, wanaangalia kucheza kwa Mkapa. Kwa hiyo wanachagua timu zao za kucheza nazo pale. Sisi hawataki, wanatuogopa. Ila wale Waarabu wanataka kucheza nao kwa Mkapa.
Hilo wanataka.
Asiani sielewi hao jamaa kabisa.
Hawaelewi.
Si wanasema pale kwa Mkapa hatoki mtu.
Why sisi wasiigize timu na sisi? Kwa nini walikuwa wanataka sisi tutoke? Au sisi sio moja ya watu ambao hatutoki kwa Mkapa?
Eh? Kwa hiyo sijakuelewa. Unasema kwamba kucheza na nyie pale?
Nasemaje? Tarehe 8 walikimbia hata kucheza sisi kwa Mkapa. Juzi Kafu wamesema bwana, game ya marudiano ya fainali inachezwa Zanzibar.
Inaenda Zanzibar.
Wao hawataki Zanzibar, wanalilia kucheza kwa Mkapa. Sasa ndo sielewi kwamba sisi wao walitukimbia pale pale pale.
Pale pale.
Alafu yule mtu aliwapiga kule kwao wanataka kumleta tena pale. Wanajiamini pale. Sasa hapa kidogo ndo sipaelewi ndugu mwandishi.
Kidogo umepata mushkeli.
Jamaa wana shida gani katika ubongo wao sijui.
Umepata mushkeli.
Wanachagua mechi za kucheza nazo kwa Mkapa. Kwa hiyo si bwana, game ya tarehe 8 tushamaliza.
Nyinyi hawawataki kwa Mkapa, wanataka watu wengine
Yes. Wanawataka watu wengine, wanawataka kwa Mkapa.
Eh,
Kuna nini pale kwa Mkapa? Au kwa sababu sisi tulizuia.
mlizuia.
Alafu za ndani kabisa ambayo nimezipata mpaka sababu hii ya kwamba wao wanapelekwa kule, wao ndio wamesababisha ule uwanja kuwa vile ulivyo.
Maana si walicheza mechi ile.
Bila kucheza wanafikia fikia vitu sana vya ajabu pale. Kwa hiyo mvua ikija, ndo mvua inakuja imeonyesha.
Una ushahidi? Ah, mvua inaonyesha.
Kwa sababu kama unachimba unafikia vitu ushindilii, uweke compactor, mvua ikija kanyaga lazima patazama tu.
Eh.
Ndio ile mechi ya Al Masry.
Mechi kwa hiyo mechi imesogezwa.
Yes.
Kwa hiyo
Wameharibu wenyewe uwanja. Kwa hiyo wasilaumu CAF, ngoma inapigwa Zanzibar.
washatangaza. Kwa hiyo kwa upande wako unawatakia heri tena katika mchezo wao
Ni kama game ya kwanza uniuliza nikasema Mungu awape wanachostahili kupata.
anachostahili.
Kwa hiyo akistahili ushindi awape.
Kama hawastahili,
Kama anastahili kupigwa ndio umeona matokeo yametokea kule.
okay.
Yeah.
Hauioni nafasi yao kwenda kupindua meza pale.
Ngumu sana, Berkane ni watu wabaya sana. Ni timu nzuri, timu inacheza kwa kitimu, timu inashambulia wote, inazuia pamoja. Yaani Simba walizidiwa kila kitu kimsingi. Wale jamaa Waarabu wako vizuri sana. Ya, wako vizuri. Sio tusijiongopee kwa sababu walimfunga Al Masry kwamba na wale watakuja kupindua meza. Ngumu sana, ngumu.
Na hii ni fainali.
Na hii ni finali. Wale nao ni binadamu na washakuja na mipango yao. Wanajua kabisa dakika 15 za kwanza tunatakiwa tucheze vipi, dakika 15 za pili tucheze vipi, dakika 13 za tatu tunamalizaje. Al Masry ni wakubwa, washawahi kuchukua ile kombe. Nani sorry, Berkane.
Wale Berkane mara mbili
Yeah, washawahi kuchukua ile kombe mara mbili. Sasa Simba asichukulie tu mzaa mzaa kwamba alipindua kwa Al Masry atakuja kupindua hapa, ngumu sana.
atapindua
Ajipange.
ajipange.
Yes.
Msimu ujao mnaenda wote.
Msimu ujao tutakuwa wote, tutakuwa Champions League wote. Tutakutana huko.
Tutakutana kule kule.
Yeah.
Fainali Simba na Yanga, fainali ya CAF Champions League.
Hatuleta timu.
Eh?
Hawezi kuleta timu.
Kwa nini?
Si ndio kawaida yao kutukimbia?
Eh?
Yeah, sikuleta timu finali.
Mechi zote kwa Mkapa.
Hawezi kuleta timu, mimi nakwambia, kwani timu game walikimbia si walikuwa kwa Mkapa pia.
Eh. Sasa hivi wanasema uende bwana, sasa hivi wanasema hawakuogopi tena.
Sitakutana nao kwenye Confederation bwana CRDB.
Bora.
Sisi tunataka tuwapige CRDB then tuambie ile mechi ya chichezi. Sio kama tunawaogopa, ni kwamba hapana, kwamba tunawaweza na tumewapiga CRDB, wasitukimbie tu.
Kwenye CRDB wasikimbie.
Wajitahidi wasikimbie. Na akifungwa tunajua akimbie. Ndio hatuchezi kweli, afadhali aingie uwanjani.
Aingie uwanjani.
Atufunge, sisi tuone hasira tupeleke timu na sisi tukamfunge.
Mkalipe.
Tukalipe. Lakini kama akitukimbia ndo hatuchezi kweli kabisa.
Akiwakimbia kwenye CRDB?
Ndo hatuchezi kabisa. Afadhali aje atufunge tupate hasira kwamba ngoja sisi tukamlipizie tarehe 15.
Kwa hiyo akija mkamfunga kwenye CRDB
Ila hatuchezi kwa sababu tunajua hatuwezi, tunapoteza muda tu ya.
hawawezi, mtakuwa mnawaonea.
Tutakuwa tunaonea wewe mara sita atakuwa ndugu yangu. Hatuchezi tena.
Sawa bana, hiyo umemaliza hivyo, lakini neno la mwisho kwa wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans unawaambia nini?
Tulipie kadi zetu. Kila siku nasemaga tulipie kadi zetu. Timu inaendeshwa gharama kubwa, viongozi wetu wanajitahidi sana, na kama sasa hivi nimesikia rumors kwamba bwana Azizi anaondoka, na ni kweli lakini klabu haijatoa official notice, bado rumors tu.
Yes. Sio rumors. Bado.
Tunataka tupate official, ndio tutasema hii sasa ni kweli, kwa sababu msemaji nimemsikia amesema kwamba wao na Azizi washakubaliana, lakini bado ni baina ya klabu, kwa hiyo bado haijakuwa confirmed.
Wanazungumza baina klabu.
Kwa hiyo ikiwa confirmed inabidi tumpate mchezaji ambaye ni kama Azizi au zaidi ya Azizi. Tunampataje? Ingawa tunalipwa, lakini timu ina vitu vingi sana.
Sawa.
Tulipie kadi zetu, tuko mwezi Mei, mwezi Juni unakuja huo, ambao hawajalipia wamalize hii miezi miwili walipe. Ambao wale walisholipia basi tukianza Julai tuendelee, tutapata mambo mazuri sana kwa Yanga Afrika.
Azizi anakuuma sana. Aziz Ki.
Yanga ilikuwepo kabla ya Azizi na itakuwepo yeye akiondoka.
Na itakuwa
Kuna wachezaji wamepita pale bora sana kuliko Azizi, yes, kwa wakati wao.
kuliko hivi. Kuna mchezaji alishawahi kuondoka Yanga, ulitamani asiondoke lakini akaondoka kwa sababu za kimpira?
Wachezaji wote wazuri, mfano kama Fiston Kalala Mayele, sikutamani aondoke, lakini kwa sababu mpira ndio unataka hivyo. Mpira sasa hivi ni biashara. Yes, na sisi hatuna muscles za kushindana na watu wa kaskazini.
Yes.
Mchezaji ananunua bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5. Sisi ndo bajeti yetu, ukifanya mara 4 bilioni 20 ndo bajeti yetu mwaka mzima.
Wao Mchezaji mmoja au wawili.
Wao wanamnunua mchezaji mmoja au wawili, kwa hiyo hatuna masu za kushindana nao.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo hata Wydad wakisema wanamtaka Azizi hauna nguvu ya kupingana naye.
Ila Yeah, of course, huna nguvu. Wewe unakubaliana nao terms and condition, basi unawapa, unatafuta mwingine bora wa level yangu.
Wa level yako
Unakuja unamfundisha, unampa mazingira mazuri, anakuwa bora zaidi. Hakuna mtu aliyemjua Mayele hapa wakati anakuja.
kabla hajaja, yes.
Tena na alikuja bahati mbaya, alikuja Mayele msimu ambao
Mlikuwa mmetoka kupoteza ubingwa.
no, msimu ambao nani yule Kisinda akatoka Berkane karudi nyumbani. Nani sorry.
No.
Yule nani mzee wa kuwajaza Makambo.
Makambo alitoka Horoya.
Kwa hiyo alitoka Horoya sorry akarudi Yanga. Kaletwa Mayele. Game nafikiri game moja Mayele ndo alifanya game changer hiyo ya Simba na Yanga. Ya ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii.
Tukaona kawekwa benchi Makambo kaingizwa Mayele.
Benchi Makambo, Mayele ameanza.
Watu wengi hata mimi nililaumu sasa kocha vipi bwana Nabi?
Nabi vipi?
Anatuachia mzee wa kuwajaza anamweka huyu jamaa vipi? Lakini kwa mchezaji kwa sababu ni mzuri na anajiamini akafanya mambo yake.
Dakika ya 10 tu.
Tangu siku hiyo watu wakamjua Mayele ni nani na tukaja tukamuuza kwa bei nzuri. Kwa hiyo hakuna mchezaji aliyekuwa juu ya klabu, na kabla ya Azizi Yanga ilikuwepo na ilifanya vizuri tu, na baada ya Azizi tutapata wachezaji wengine, ingawa atakuwa sio kama Azizi, lakini naye atakuja na vitu vyake vingine pia.
Kwa hiyo wewe unachokumbusha wanachama walipie kadi zao ili mpate akina Aziz Ki.
Exactly, walipia kazi zao kwa wakati, sio walipie tu kwa wakati. Yes, tupate akina Azizi wengi. Tungekuwa na akina Azizi watano sita pale, wala tusingekuwa na wasiwasi kama hivyo.
Lakini unaamini kwamba akiondoka hata leo kwenye hizi mechi zilizobaki kuna pengo lake litaonekana?
Kama Azizi kwa sababu hayupo litakuwa tu pengo, lakini kama Azizi sio kwenye club. Kwenye klabu Yanga na wachezaji wazuri tu wengi. Azizi akitoka tunaona kila siku anabadilishana Chama.
Chama
Chama naye ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji mzoefu.
mechi iliyopita alitoa assist.
Yes, unaona goli la pili la Tanga yeye ndo alitoa assist. Kwa hiyo Chama ana vitu vyake special ambavyo Azizi hana, na Azizi ana vitu vyake special ambavyo Chama hana. Kwa hiyo mimi nafikiri sio mbaya. Tunamtakia tu maisha mema, aende akafanye vizuri, awe na msimu mzuri, kwa sababu kuchange kutoka kwenye ligi moja kwenda nyingine inawezekana usiadapt mazingira kwa haraka. Kwa hiyo tunamwombea Mungu tu adapt mazingira, afanye vizuri, sifa itakuja kwa Young Africa. Yes.
Bwana, shukrani sana Captain.
Thank you. Karibu.